Sisi kama mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwa kushirikiana na wenzetu East Africa pamoja na American Bar Association tumekuwa na utaratibu wa kujengea uwezo makundi mbalimbali kuelekea kwenye uchaguzi, na kama mlivyoona tumeshakutana na makundi mbalimbali, asasi za kiraia, vyombo vya habari, jeshi la polisi tumeshakuwakaa nao, na sasa hivi tuko na nyinyi mawakili. Tunategemea kukutana na makundi mengine yote kwa interest ya kuhakikisha kwamba wadau wote ambao wanahusika na uchaguzi wanakuwa well equipped, wanapata fursa ya kujikumbusha majukumu yao, fursa ya kujua sheria ambazo zinawahusu wakati wa uchaguzi, lakini pia watapata fursa ya kupeana uzoefu miongoni mwao waweze kujua nini kinapaswa kufanyika na nini kinapaswa kisifanyike wakati wa kusimamia mambo yote ambayo yanahusiana na masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi ni mduara, manake kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Wakili au mwanasheria ana majukumu katika maeneo yote matatu, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya ile cycle nzima ya uchaguzi. Role ya wakili ni kubwa mno na lazima tufahamu majukumu hayo. Kabla ya uchaguzi, kwa mfano wakati wa reforms, kuboresha sheria, kutunga sheria, wakati watu wanafanya nomination, juzi mmeona watu wameinguliwa wengi, hayo yote ni masuala ya kisheria hayo. Watu wanapojaza zile fomu, viapo, sijui nini, mambo mengi sana. Utaona kwamba wakili una sehemu kubwa sana kwenye mchakato wa uchaguzi. Kwa namna moja au nyingine ni lazima uchaguzi unapokuja tuanze kujiandaa vizuri kama mawakili, kwa sababu mchango wetu ni mkubwa sana katika mduara mzima wa uchaguzi. Wakati wanakwenda kujaza fomu kwenye vyama, baadaye kwenda kwenye neki na baadaye kuanza kampeni zao, kuwaelekeza vizuri wagombea wajue sheria za uchaguzi, wasije wakajikuta wanakiuka sheria za uchaguzi wakati wa kuendesha kampeni, wakati wa kupiga kura, baada ya kura sasa si ndo post election time ndo mambo mengi yanajitokeza, malalamiko, dispute. Sisi ni wadau wa migogoro ya uchaguzi. Yaani wakili ni mdau mkubwa sana wa migogoro ya kiuchaguzi. Kwa hiyo tuna majukumu mengi sana, ukiacha majukumu mengine yote ya kawaida ya kiuwakili ambayo lazima tuendelee kuwa nayo, kama masuala yote ya kusimamia rule of law, masuala ya kusimamia demokrasia, masuala ya kusimamia haki za binadamu na utawala bora, lakini eneo la election ndio ambalo lazima tuongeze nguvu, na tuna mawakili wachache sana nchi hii ambao wamebobea kwenye maeneo ya uchaguzi. Kwa hiyo lazima tufanye jitihada za nguvu kwa kushirikiana na Bar Association za kwetu, manake Tanganyika Law Society, Zanzibar Law Society, East Africa Law Society, wote kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunaandaa mawakili wa kutosha wa kuweza kutoa fursa kwa Watanzania kupata wadau wa kisheria wa kuwasaidia katika mchakato wa uchaguzi. Kwa hiyo ndio malengo yetu, kama tulivyofanya kwenye makundi mengine. Tumekaa na polisi. Polisi ni wadau wakubwa sana kwenye usalama wakati wa uchaguzi. Wao ndio wanasimamia utulivu, amani na kila kitu. Kwa hiyo lazima pia wafanye hivyo katika wakizingatia masuala ya haki za binadamu. Tunakwenda kwenye waandishi hivyo hivyo, ni wadau wakubwa. Sisi wenyewe Human Rights Defender, Civil Society ni wadau wakubwa. Kwa hiyo utaona na nyinyi ni wadau, mahakama, judiciary nao ni wadau wakubwa, kwa sababu malalamiko yakianza, watu wakienda mahakamani ni huko huko pia. Sasa tunahitaji wakutane na majaji ambao pia na wenyewe wamekuwa well trained kwenye masuala ya kusikiliza mashauri ya kiuchaguzi. Kwa hiyo wote kwa pamoja sisi hatuwezi kujisema kwamba hatuhusiki na uchaguzi. Na ndio maana sasa unaona sisi tumekaa hapa tukikaa kwa ajili ya kuangalia kwamba tutafanya tathmini nyingine ya kuangalia hali ya mashauri ya kimkakati, mashauri ya umma Tanzania. Tuna changamoto kubwa sana, public interest litigation pamoja na mashauri yote yale ambayo yanahusu uhuru wa kujieleza yamekumbwa na changamoto nyingi sana hapa Tanzania. Na ndio maana tutapata fursa pia ya kufanya kama vile tathmini kuangalia kama taifa tunakwendaje, mwelekeo ukoje kwenye masuala ya public interest litigation. Nchi zingine zinafanya vizuri, lakini sisi tunaona kila kukicha pamoja na jitihada ndogo zinazofanyika watu kwenda mahakamani, lakini majibu ya kutoka mahakamani kwa mashauri mengi ya Ya public interest litigation au yenye maslahi kwa umma hayaridhishi. Mashauri mengi yanakwenda yanarudi bila majibu ambayo yangeweza kuwa na manufaa kwa umma. Kwa hiyo lazima tukae tutafakari tatizo liko wapi? Tatizo liko kwenye uelewa aidha wa mawakili au liko kwenye changamoto, liko kwenye uelewa wa upande wa judiciary, mahakama wanaosimamia hizi kesi, au tatizo liko kwenye mifumo na sheria. Lazima tuangalie tunakwama wapi, kwa sababu mashauri ya kimkakati ndio mashauri ambayo yanajenga tasnia nzuri ya kisheria katika nchi yoyote. Nchi kama ya India wametengeneza sheria yao ya mwenendo wa makosa ya kijinai kwa kutumia mahakama. Ile CPA ya India imetengenezwa na hizi kesi za kimkakati, hizi kesi ambazo mawakili wa haki za binadamu wanakwenda mahakamani, hata kama ni criminal, lakini baadaye wanaigeuza kuwa ya kimkakati kwa lengo la kufanya reforms kwenye mfumo wao wa kijinai. Kwa hiyo utaona kwamba wanaita ile ni creature ya mahakama, yaani ni sheria ambayo imetokana na mahakama. Kwa hiyo mahakama wana jukumu kubwa sana la kutengeneza na kushape sheria zetu, lakini kwetu tumeona bado tuna changamoto. Mahakama yetu haijaweza kutumia nguvu zake, ile inherent powers walizonazo, lakini pia kutumia mlango wa mashauri ya kimkakati kuweza kureform nchi yetu katika mfumo wa kisheria, katika mfumo wa haki za binadamu. Kwa hiyo lazima tutafakari tuone changamoto iko wapi. Afrika Kusini, mahakama ya kikatiba imetengeneza sheria nyingi sana kwa kupitia mahakama, kesi za kimkakati na kutengeneza mazingira mazuri ya kuheshimu haki za binadamu. Kwa hiyo lazima tufike mahala kama taifa tukumbushane kwamba hivi vyombo viko kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Sisi mawakili tuko kwa ajili ya kutumikia Watanzania. Vyombo vyetu kama polisi, mahakama, vyote, bunge ziko kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania. Kwa kama tukiona wakati mwingine hatuoni matokeo ambayo yana maslahi kwa umma, ni lazima kama Watanzania tuwe tunazungumza, tusiogope kuhoji taasisi zetu. Mahakama zinapaswa kuhojiwa, zinapaswa kufuatiliwa. Kama tutaona kuna mambo mengine fulani hayaturidhishi yanayohusiana na maslahi ya umma. Kwa hiyo tutapata nafasi ya kujadili na kuja na mwelekeo wa pamoja kwamba tufanyaje ili tuongeze nguvu ya kuwa na mashauri ya umma ambayo yanazidi kuja kuleta tija kwa Watanzania. Faida ya kwamba kwenye mashauri ya umma ni kwamba haimnufaishi mtu mmoja, inanufaisha Watanzania wote. Kesi yoyote ambayo ikiamuliwa vizuri, kwa mfano mgombea binafsi iliamuliwa whatever maamuzi yaliyotoka, lakini imetuathiri wote. Kesi ya Rebecca Gyumi ya kuhusu mtoto wa kike asiolewe, arudi mashuleni akiwa chini ya miaka 18, ile imenufaisha kila mtoto wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tujenge mazingira mazuri ya kuheshimu sana mashauri ya umma haya, kwa sababu hatuendi na nyinyi mawakili ambao mnafanya hizi kazi, tunatakiwa wa umma wafahamu, lakini Watanzania wafahamu na mahakama ifahamu kwamba hamuendi kwa sababu ya maslahi yenu, mnakwenda kwa sababu ya maslahi ya umma. Kwa hiyo kwa siku ya leo na kesho tutapata muda wa kuangalia maeneo ya uchaguzi, lakini tutapata muda wa kutafakari mwelekeo wa mashauri ya umma katika taifa letu kama sehemu kabisa ya kikatiba ambayo uzuri katiba yetu imetupa hii haki ya kuwa na mashauri ya umma, na katiba iliona mbali kwamba hiyo ndio mlango ambao Watanzania wanaweza wakatumia kurekebisha sheria zao ambazo wanadhani zina changamoto, kulinda katiba na kulinda haki za binadamu kwa kupitia mlango wa kwenda mahakamani. Kwa hiyo wote kwa pamoja lazima tusimame tuilinde haki hii ya kikatiba na kwa maslahi ya taifa. Kwa ufupi mimi naomba niishie hapa, kama nilivyosema kwamba tutakuwa na mafunzo haya kwa siku mbili. Tutakuwa na wataalamu wengine wako hapa mbele, tutakuwa na wenzetu pia, tutakuwa na mtaalamu mmoja kutoka Kenya ambaye atatupa uzoefu wa kwao huko Kenya kwenye mashauri haya ya kiuchaguzi, kwa sababu kidogo wenzetu wako mbele kidogo. Kwa hiyo atatupa uzoefu pia.